Na Saudi Arabia wameanza kutoa onyo kwamba taifa hilo lina muda wa takriban miaka 10 tu kabla ya maji yaliyoko ardhini kumalizika. Baadhi ya wajasiriamali wameanza kubuni njia mpya za kuhifadhi maji yaliyopo. Harrison Kamau anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA.
Eneo hili lililo ndani ya ukumbi ni tofauti kabisa na jangwa la Saudi Arabia, lakini kadri joto linavyoendelea kuongezeka huku maji yakipunguka, ukulima huu wa ndani ya nyumba huenda ukawa ndio tegemeo la kesho.
مميزات الزراعة المائية عن الزراعة التقليدية، الزراعة في التربة.
Kinachofanya ukulima huu usiotumia mchanga kuwa bora zaidi ni kwamba tunaokoa zaidi ya asilimia 90 ya maji ambayo yangetumika kunyunyizia pamoja na asilimia 80 ya mbolea. Mavuno yanapatikana kwa haraka na pia tunapunguza matumizi ya dawa za kuua wadudu. Ukulima huu pia unapunguza idadi ya wafanyakazi.
Mfanyakazi wa serikali ya Saudi Arabia Madhi Al-Sanabir ameanzisha programu inayonuia kuleta mabadiliko kwenye mfumo wa kilimo nchini humo.
محمي في المنزل عندي على السطح.
Mwanzo kabisa nimetenga eneo maalum la kufanyia ukulima kwenye paa la nyumba yangu. Nilianza kwa kufanya majaribio yaliyozalisha mboga kama vile nyanya na matango. Hilo linitia motisha wa kuanzisha mradi wa kuwasaidia wakulima.
Sanabir kufikia sasa amesaidia wakulima kubuni mashamba 7 yasiyotumia mchanga kote kwenye jimbo la mashariki mwa Saudi Arabia.
من ضمن المنتجات اللي زرعناها هي الخس الأوروبي.
Mojawapo ya mimea tuliyopanda ni mboga kutoka Ulaya. Inahitaji mazingira mazuri yaliyolindwa ili kunawiri. Tulitoa mazingira yanayofaa yakiwemo ya joto, unyevunyevu, maji pamoja na mengine ili kuzalisha mmea huo. Matokeo yalikuwa mazuri bila kushambuliwa na wadudu.
Mwishowe, mmea wenye rangi nzuri ya kijani kibichi unaweza kutoa mbegu na usionyunyiziwa dawa.
جيت هنا على أساس اشتري المنتج خالي من الكيماويات، أول شيء خالي من الكيماويات.
Nilikuja hapa kununua chakula kisicho na dawa au kitu chochote kile na kilichokuzwa kwa kutumia maji pekee, ikiwa na maana kuwa kina usafi wa asilimia 100.
تاكل بدون ما تغسل.
Unaweza kukila bila hata ya kunawa mikono.
يعني يمكن الحين هذا.
Serikali ya Saudi Arabia iliwekeza karibu dola bilioni 24 kwenye utafiti wa maji na kilimo mwaka wa 2017 ikiwa sehemu ya kusaidia taifa kujiondoa kwenye utegemezi wa mafuta na pia kukabiliana na uhaba wa maji nchini humo.